Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Kwa anwani naitwa Sheikh Rajab Mtuguta, ni kiongozi wa taasisi ya The Council of Madrasatul Qamariya Islamia au Baraza la Kiislamu la Madrasatul Qamariya Islam iliyopo Kurasini, wilaya Temeke, iliyopo mkoa Dar es Salaam. Taasisi yetu inajishughulisha na kuwasafirisha watu kwenda hija. Tulikuwa tunafanya huko nyuma na hata hivi sasa tunaendelea, tunashirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA makao makuu, ofisi ya Mufti Sheikh Dr. Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali. Tunawaomba ndugu zetu Waislamu kwa pamoja wote kwamba tushiriki kwenye ibada hii ya hija. Gharama yake ni dola shilingi 6,000, ibada ambayo ukifanya unakuwa umekamilisha ile nguzo ya tano. Katika hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu, an Abi Huraira radhiallahu anhu qala bunya al-islamu ala al-khams, kutoka Abu Huraira Mwenyezi Mungu amesema Uislamu umejengewa kunako mambo matano. Jambo la kwanza anasema shahadatu an la ilaha illallah, kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, anna Muhammad rasulullah, na hakika Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Athani ya pili iqamu sala, kusimamisha sala tano. Ya tatu itau zaka, kutoa zaka. Ya nne saumu Ramadhani, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ya tano hijjul bait lil mustati, kwenda kuhiji Maka katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa mwenye uwezo. Kwa hiyo kutekeleza faradhi hiyo ya hija, ndugu yangu Muislamu, ni katika kufanya yale mambo ambayo ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuambia katika sura Al-Baqara, walillahi ala al-hajj, sura al-Hajj, walillahi ala al-hajj hijjul bait walillahi ala an-nas hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Mwenyezi Mungu anasema na kwa Mwenyezi Mungu watu kwamba wahiji nyumba ya Mwenyezi Mungu kwa mwenye uwezo. Lil mustatii, Allah ametumia hapa neno lil mustatii kwa maana kwa mwenye nini? Kwa mwenye uwezo. Faradhi hii inahitaji mtu ambaye mwenye uwezo. Kwa hiyo ndugu yangu Muislamu, yule ambaye mwenye uwezo, ni hasara iliyoje mkawa Allah akakupa uwezo alafu kisha wewe hutaki kwenda kufanya ibada ya hija, wallahi utakuwa umepata hasara kubwa ndugu yangu Muislamu, kwa sababu maisha yenyewe hapa tunatembea ndugu yangu Muislamu, maisha ni mafupi. Maisha mtaondoka mwakani au utaenda si baada ya miaka 2, wewe hela unazo kwenda kuhiji, hutaki kwenda kuhiji, ndugu yangu utakuwa umepata hasara kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Unatakiwa pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala, pale unapopata uwezo, basi haraka sana ufanye jitihada kwenda kwa nini, kwenda kuhiji ili upate ridha za Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pia unakuwa umekamilisha nguzo hii ya tano, ndugu yangu Muislamu. Kwa hiyo nakuomba sana ndugu yangu Muislamu, yeye mwenye uwezo kamilisha nguzo yako hii ya hija ya tano ili uweze kupata kwa hiyo umekamilisha nguzo ya Uislamu, na vile vile utakuwa umekuwa umepata nini, ridha ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matendo ya hija yote tunafanya ni matendo yaliyopata Sayyidina Ibrahim alayhi salam, Khalilullah, ni kipenzi cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yote aliyofanya yeye pamoja na mwanae Ismail ndio wanaofanya mahujaji, kama ile kwenda Safa na Marwa, kwenda kuzunguka Kaaba, yani kwenda kufanya tawafu. Na hizi tawafu ziko tawafu za aina mbili au aina tatu. Kuna tawafu ya umra na kuna tawafu ya ifada ambayo ya hija, na kuna tawafu alwidaa, yani tawafu ya kuuaga mji wa Makka. Kwa unapofanya tawafu ya umra kisha unakwenda Safa na Marwa, kisha utafanya tawafu ya hija ambayo inaitwa tawafu ifada ambayo ni ngumu hiyo, wallahi, lakini utafanya hivyo hivyo kwa sababu inakuwa na msongamano mkubwa sana wa watu. Isikutishe ndugu yangu Muislamu, ndio katika ibada hiyo, hiyo ni tawafu ifada. Alafu kuna nyingine inaitwa tawafu alwadaa, yani tawafu kwa ajili ya kuuaga mji wa Maka. Na ukishatufu na ukishaenda Safa na Marwa, utakiwi kukaa pale Maka, haraka sana uondoke. Ukisema nilale tu, basi wewe bado hujaaga. Siku ya pili au siku ya tatu, siku utakasema niondoke, basi unatakiwa ufanye tawafu inaitwa tawafu alwidaa, yani tawafu ya kuuaga mji wa Maka. Na vile vile katika hija vile vile kama nilivyosema, kuna ile pale Jamarat kwenda kupiga ile minara mitatu. Minara mitatu ile pale Sayyidina Ibrahim alayhi salam pamoja na Abi Sara pamoja na Bibi Hajra pamoja na Ismail walikuwa wakisumbuliwa eneo hilo na mashetani, na ndio maana kuna minara mitatu. Mnara ule mdogo ambao unaitwa ule mkubwa unaitwa Jamaratul Kubra, ule ni Sayyidina Ibrahim, na ule Lusta wa katikati ni Bi Hajra, na ule Sughra mdogo ni Sayyidina Ismail, kwamba wote walikuwa wakirusha mawe kumpiga shetani. Si kwamba unakwenda pale.
Kumpiga Ibilisi, maana alikuwa akiwasumbua sana. Maana anaambia wewe, anampata Sayyidina Ibrahim ambaye bwana wewe umekubali mtoto wako achinjwe. Maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimletea njozi Sayyidina Ismail kwamba mwanae achinjwe. Sayyidina Ibrahim alayhi salam alitoa njozi na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba mchinje mwanae Sayyidina Ismail. Alipotaka kumchinja Allah Subhanahu wa Ta'ala akamletea kiumbe nani kondoo kwamba baadaye achinje nini, achinje kabisa. Sasa shetani kabla kulitekeleza hilo tendo, kabla Mwenyezi Mungu kunani, tayari Ibilisi alimpata Ibrahim akamwambia Ibrahim, unakubali kweli kumchinja mwanao? Na Ibrahim alitaka kufanya tendo kweli, akamchukua Ismail akamchinja, Mwenyezi Mungu akamleta kondoo, sasa badala yake asichinje, badala yake achinjwe kondoo. Basi Sayyidina Ismail akawa amesalimika. Sasa pale shetani akawa anamsumbua, akawa anachukua mawe vijio 21 anampiga yule shetani. Haikuwa ishia hapa, akaenda akampata Bi Hajar, kumpata bana, wewe Bi Hajar unakubali mwanao kweli Sayyidina Ismail achinjwe? Kwa hiyo kila mmoja, kwa hiyo naye akaambia ndio, anachukua vijio 21 anampiga toka bismillah, hapana, anachukua vijio 21 anampiga shetani anakimbia. Bado Ibilisi haikuishia pale fitna yake, akampata mlengwa mwenyewe ambaye Ismail, ambaye Ismail kweli unakubali kuchinjwa na babako? Naye akachukua vijio anampiga toka bismillah, anampiga toka. Sasa pale mahala alikuwa akifanya leo pamejengwa minara mitatu. Kwa hiyo mahujaji wakienda pale wanakwenda kupiga ile minara mitatu. Kupiga huko si kwamba pale wanaenda wanampiga shetani, la hasha, bali kupiga huko wanafanya kama vile kwa alivyofanya Sayyidina Ibrahim alayhi salam, kwamba eneo lile alikuwa anashuhudia shetani, lakini mashetani nao sasa hivi wapo, lakini kama ni kumbukumbu ya kwa Sayyidina Ibrahim na Ibrahim pamoja na mkewe pamoja na Ismail mwanawe walikuwa wakipiga, wakisumbuliwa shetani eneo hilo. Kwa hiyo mahujaji tendo hilo pia wanafanya. Haifai mtu kwenda hija na fedha ambazo sio halali, kutoka pesa ambayo umefanya biashara wa halali ndio unakwenda hija. Ukienda katika fedha ambazo sio za halali, kama hizo fedha za riba au fedha umeenda umemdhulumu mtu au umemwibia mtu au umefanya njia yoyote ile ambayo asielizia Allah Subhanahu wa Ta'ala, kisha hizo hela ukapanda kwenda hija, hija hiyo inakuwa ghairi makbul, yani sio yenye kukubaliwa, na unaweza kupata madhara, unaweza kupata matatizo, unaweza kupata matatizo makubwa sana ukajutia kwa nini nikafanya nani. Na unaweza pia ukaenda salama ukarudi salama, lakini huko ukaja kupata matatizo makubwa sana. Yote yani popote, ala kula hali Mwenyezi Mungu atakuja kukuletea matatizo makubwa sana juu ya lile ambalo ulikuwa unafanya. Haikubaliwi hiyo hija. Kwanza hiyo hija inakuwa ni ghairi makbul, haitokubaliwa. Kwa hiyo inatakiwa hija kama hija, fedha ambayo unakwenda kwa ajili ya hija, zile fedha zinatakiwa ziwe fedha zako za halali, umefanya biashara yako ya halali, ndio hapo hija yako inakuwa imekubaliwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gharama za hija kwa mwaka huu ni dola shilingi 6,000. Kwa hela ya Tanzania inategemea na rate ya siku hiyo jinsi ya uchenjeji wake. Kwa hiyo kifanya namna hiyo na kipata kiasi hicho, basi kitakuwezesha wewe kuweza kupata hija. Inajumlisha safari pamoja na kuchinja pamoja na safari zote za ndani mle Saudi Arabia, pamoja kula na kulala na gharama yote ambazo husiana haji kule zinakuwa zinakidhi. Gharama za hija kama sema hadi dola shilingi 6,000 ambayo kwa pesa Tanzania inategemea rate ya siku hiyo ya kuchange. Namba zangu kunapatikana Kurasini, Shimo la Udongo, katika Masjidi Khair, niko pale. Namba zangu za simu 0714 11 11 38, 0714 11 11 38. Uliza Sheikh Rajabu Mtuguta ambaye ni mimi hapa ninaongea, na kuna imamu hapa anaitwa Sheikh Omari Maulana. Unaweza kumwambia tunataka huduma ya hija, lakini tunashirikiana na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA Makao Makuu, ofisi ya Mufti. Kwa hiyo tutapofika pale huduma zote hizo utakuwa umezipata ndugu yangu Muislamu. Na namba ya email councilofmadrasatul@yahoo.com kwa herufi ndogo. Asante kwa kutazama, wabillahi tawfik, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.